Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nukta tatu mkutana kwa mazuri mtandao mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada IRENE UWOYA, dada pekee ambaye anakuambia yeye huwa anaogea maziwa, na hapa alikuwa ni Kraus ameweza kudhibitisha hilo na kusema kwamba yes of course sometime anaogea maziwa, na ndio maana anamfanya aonekane bado ni young and beautiful, anaonekana ana ngozi nyororo imenyoka. Mwanamke yuko vizuri by the way, na watu wengi wanakuambia kwamba huyu mwanamke huwa achuji. Alafu pia watu wengi wanajiuliza kwenye comment, kuna mtu mmoja anasema kwamba lakini mbona mwanamke mzuri lakini hajawahi kuonekana yupo na mwanaume toka mwanaume wake amefariki, alikuwa mume wake wa ndoa, yani hajawahi kuonekana kuwa na mwanaume yeyote. Ila ndio hivyo, utasikia tu mara anatoka na kiongozi fulani mkubwa wa nchi fulani, utasikia mara yuko hivi na vile, yani hatujui mwanaume wake ni nani anayemiliki. Na kuna kipindi cha nyuma alikuja akasema kwamba huyu mwanamke jamani anamilikiwa na tajiri wa klabu ya Yanga, namzungumzia GSM, lakini wengine wanasema kwamba hapana, yule alikuwa ni Mange Kimambi. Alikuwa na taarifa hiyo akasema kwamba yule anamilikiwa na boss, na ndo kipindi kile ambapo tunaweza kumuona akiwa na mwamba kutokea klabu ya Yanga, namzungumzia Fiston Kalala Mayele, wakiwa wanapiga mapicha picha pale GSM, wakiwa wanatengeneza tangazo, watu wakasema kwamba mara na date na Mayele, vitu kama hivyo, lakini kumbe ilikuwa ni tangazo, alikuwa akitengeneza tangazo. Lakini mhusika mkuu naambiwa alikuwa akichukua ile mali alikuwa ni boss wa klabu ya Yanga ambaye ndo Gharib Said Muhammad ambaye ni GSM mwenyewe. Sasa dada watu anakwambia ngozi yake hiyo yeye mnaiona hivyo, anatumia gharama kweli kweli. Lakini kuna watu wanamwambia kwamba jamani, acheni kudanganya, maziwa haya haya ambayo tunafahamu maziwa ya ng'ombe ndo mnaogea au maziwa mengine, kwa sababu maziwa ya ng'ombe huwa yana harufu yake. Sasa ukiogea maziwa ya ng'ombe hivi, wanakuambia kama ushakutana na watu ambao wanauza maziwa wanakuwa na harufu fulani hivi, wanakuwa na harufu ambayo ya maziwa maziwa. Sasa ukiogea maziwa nawe pia utakuwa hivyo. Je, ni maziwa haya au kuna maziwa mengine? Huyo ni mwadada IRENE UWOYA, anafurahia kwelikweli akisifiwa. Tunajua ameweza kuzindua hivi karibuni movie yake ambayo inaitwa Olema. Olema kitu kama vile. Mambo mengi kwelikweli kichwani mpaka unakuwa unasahau baadhi ya vitu vya muhimu kutoka hapa Tanzania.
Watu wengi huwa wanajiuliza jinsi Irene anavyoishi, lifestyle yake, anaogea maziwa.
Woof.
Monday anatulia, aendi popote.
Wow.
Umeona ni holiday. And kama ukimuona time zote she's balling, you know what I mean?
Slaying.
Huwa unafanya kazi gani zaidi ya movies kama ambavyo watu wengi wanauliza?
Unajua kwenye haya maisha tunayoishi kila mtu ana jinsi ambavyo anaishi maisha yake. Mi naishi maisha fulani ambako low profile, lakini ni vile tu watu wanaona kwa sababu ni mtu ambaye nina post na vitu vingi nafanya. Na mafuta yangu kama umewahi kuyaona ya Rene, yani mafuta ambayo ameniingizia hela kiukweli, na watu pia ambao wamenizunguka ambao wananisaidia baadhi ya vitu ambao wenyewe tayari wameshapiga hatua kwenye maisha. Kwa hiyo na vitu vingi, hiyo nadhani nitaiongelea siku nyingine. So iko hivyo.
Nice. How many liters per week ya maziwa kuogea? Ndo ngozi iwe kama hiyo. Mimi mwenyewe nataka kama hiyo.
Ambao naogea.
Kwa hiyo nataka nijue dozi kwa wiki maziwa nioge lita ngapi?
Na ni ukweli ni maziwa like for real?
Yeah, ni kweli, ni kweli kabisa.
Maziwa ya ngamia, ng'ombe, mbuzi, paka.
Maziwa ya ng'ombe.
Oh. Lita ngapi na kutosha kuswim kule?
Ya kwa wiki.
Hapana jamani.
Oh.
Sio kila siku, yani kwa wiki naweza nikafanya mara mbili. Sio kwamba eti ni kila siku, ni kila siku, no. Kwa wiki naweza nikafanya mara mbili. Kwa hiyo
Mm.
Huyu anasema kwamba beautiful, huyu dada ni mzuri sana. Yaani katika wanawake ambao mimi nawashabikia na nawakubali katika nchi hii, wa kwanza ni IRENE UWOYA, ni mzuri natural. Kikweli atafanya maziwa yapande bei. Hongera sana, you are so beautiful. Bei zitapanda sasa. Si kwamba sema una masponsa bwana, wanakubeba, wanakufanya uendelee kung'ara na kuwa mzuri zaidi. Ila si kwamba wewe una kitu chochote, una pesa. Sasa kwanza, kuna kipindi alikopa pesa serikalini, ishagarudi hiyo pesa. Walikopa kipindi kile serikali inakopesha pesa kwa wasanii, na pia alionekana kuenda kuchukua pesa hizo. Kwa hiyo anauliza kama alirudisha hiyo pesa au bado hajarudisha. Basi kwamba hongera sana kwa kweli. Huyu mwanamke mimi namkubaliki tu. Mbona nywele zake zinapauka sasa jamani, kama unaogea maziwa. Wasema sasa hapa maziwa yatapanda bei zaidi, maana na sisi wengine Kwa kuiga tuko vizuri, lakini sidhani kama kweli anaogea maziwa. Hivi maziwa niogee maziwa, hiyo pesa naitoa wapi? Yaani nishindwe kunywa maziwa nifurahie nipate burudani eti nikaogea maziwa? Kwa kweli mimi mtanisamee sana. Kwa hiyo nakwambia kwamba maziwa yanakufanya ngozi yako inakuwa nyororo. Sasa kwamba kwani dada, hayo maziwa ni kiasi gani ambayo utakiwa tuogee? Maana mimi nikawa nahisi labda ni lita 5 au lita 20 nikawa naoga kila siku hayo hayo, na mimi napenda ngozi yangu iwe kama ya kwako. Kwa hiyo hapa nauliza, lakini nilimuona alikuwa ni nani? Alikuwa, yes of course, alikuwa ni huyu dada IRENE UWOYA. Alikuwa anaoga makao anachukua glasi, alikuwa ni glasi kama mbili hivi, akawa anamwaga kwenye yale maji ambayo alikuwa anaoga. Kwa maana yake si maziwa kama maziwa tu, yani unachukua maziwa labda lita 5 lita 10 unaenda wa kuogea hayo maziwa. Hapana, niona aliweka tu glasi kama glasi mbili hivi au tatu kama sijakosea. Kuna video hiyo by the way, ukishuka chini kabisa kule kwa chini kwenye video za chini au ukiandika IRENE UWOYA kuogea maziwa, basi unaweza ukayapata ukaipata video. Tulishakusogezea mwanafamilia Together. Wasema alafu huyu ni demu, alafu huwa namuelewa sana. Yaani namuelewaga mno mimi. Miaka yote IRENE UWOYA ndio mwanamke wangu ninayempenda. Hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza kunishawishi kama huyu. Wasema hivi nyie mnajua harufu ya maziwa au anaongea tu mwanamke? Yaani maziwa yana shombo yake kiasi kwamba ukijichanganya tu utakuwa unanukanuka kama ng'ombe. Yaani hufananii kabisa wewe kusema hayo maneno kwamba unaogea maziwa. Huo ni upuzi wa kiwango cha lami. Wasa kama nasemaje? Hili dada ni zuri jamani, tuacheni masiala. Huyu mwanamke ni mzuri, tena ni mzuri kweli kweli. Ananivutia sana, kumtazama tu napata furaha mwenyewe. Kumtazama tu dada, yeye anakwambia anapata furaha kweli kweli. Ni mzuri, anavutia sana. Na pesa pia ipo, alafu anajua kutafuta pesa. Unajua kutafuta pesa na kuitumia pesa, basi mambo yanakuwa burudani zaidi. Sasa kwamba maziwa gani ambayo anazungumzia? Anaongea maziwa yapi? Haya maziwa ya kunywa au kuna maziwa mengine? Kuna maziwa mengine au kuna maziwa au ndo maziwa haya haya? Sasa kwamba huyu dada miaka yote namuelewaga, hata kuja zeke toka kwenye movie ya Kanumba ya Oprah mpaka leo hii nampendaga sana. Yaani nampenda mno kwa sababu yeye ndo kila kitu kwangu. Yeye ndo kila kitu kwangu. Kila kitu kwake manake ni kwamba uko tayari kuwa naye au yeye maisha yako hayaendi bila yeye au inakuwaje? Maana kusema kila kitu kwangu ni jambo kubwa sana, ni jambo mtambuka wanaita Waswahili. Wanasema kwamba anasemaje? Huyu ndo kijana ambaye huyu ndo mwanamke ambaye anafaidi, ametoka na kijana mdogo. Okay, mzungumzia labda Dogo Janja kwamba kutoka naye kijana mdogo akafaidi mwanamke mzuri kama huyo. Okay. Sasa jamani, mimi nampendaga sana IRENE UWOYA. Anaogea maziwa gani jamani? Aache kutudanganya, sio maziwa, aseme tu ukweli jamani. Mbona wanakuwaga waongo sana hawa wasanii wetu? Hawezi kuongea ukweli kwamba mimi nafanyaga hiki na hiki, lakini atakwambia anogea maziwa, anogea maziwa. Okay, haina shida, sio shida zetu bwana. Hizi ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini asiponayo, lakini kama una mara yako ya kwanza basi usahau pia kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.